Mwaka 1990 Profesa Arthur J. Adson, huyu ni profesa wa parapsychologist katika chuo kikuu cha Uingereza Oxford. Ni profesa wa mambo ya saikolojia kuhusu mwili wa mwanadamu, nafsi ya mwanadamu, roho ya mwanadamu katika chuo kikuu cha Uingereza Oxford. Alikuwa anafanya tafiti kuhusu usingizi na kifo ndani ya mwili wa mwanadamu, vinatokeaje vitu hivyo na vinakaa wapi? Profesa Arthur J. Adson akaja akagundua kwamba ili mtu aweze kulala usingizi inabidi ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu mule kuna kitu kinatolewa, alafu kile kitu kikishatolewa kinawekwa kando huko, ndio mtu analala. Na ili aweze kuamka yule mtu kutoka usingizini, inabidi kwamba ni lazima kile kitu kichukuliwe tena kule kando, kije kurudishwa ndani ya mwili, ndio mtu anaamka. Na kisiporudishwa ndio anakuwa amekufa moja kwa moja. Profesa akaja akajua ya kwamba ili mtu aweze kulala kuna kitu kinatolewa ndani ya mwili kinawekwa kando, ndio analala, na ili aweze kuamka ni lazima kirudishwe tena ndani ya mwili ndio anaamka, na kisiporudishwa anakuwa amekufa moja kwa moja. Lakini hicho kitu chenyewe mpaka dakika hii ya sasa hivi hawajakijua ni kitu gani. Katika kongamano la wanasayansi lililofanyika nchini Misri mwaka 1990 alihudhuria profesa, akapewa nafasi ya kuzungumza, akaona ni wakati wa mwafaka niiambie dunia jinsi usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu. Aliposimama akawaambia kwamba ili mtu aweze kulala kuna kitu mule ndani kinatolewa, alafu kinawekwa kando huko, ndo mtu analala usingizi, na ili aweze kuamka kile kitu ni lazima kichukuliwe kule kando, kirudishwe tena ndani ya mwili, ndio mtu anaamka, na kisiporudishwa ndo anakuwa amekufa moja kwa moja akiwa usingizini. Wasomi wa Qur'ani wakanyosha kidole, wakamwambia ya kwamba jambo hili unalolisema kuhusu usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu, jambo hili sisi Waislamu si geni kwetu, sisi tunalijua ilitokea karne ya 7. Akashtuka.